Moyo safi wa Bikira Maria, hazina ya faraja yetu. Injili ya Luka sura ya 2 aya 22 hadi 35. Utabiri wa Mzee Simeoni. Maria anaenda hekaluni kumtolea mwanaye kama ilivyo desturi ya Kiyahudi, lakini huko anakutana na maneno magumu ambayo tunasikia kwamba aliyaweka yote moyoni huku akiyatafakari. Maria alipoenda hekaluni pamoja na Yesu na Yosefu, na Yesu akapotelea huko, na baada ya kumpata Maria aliyaweka yote moyoni kwa kuyatafakari kimya. Wazazi wanaopoteza watoto wao katika changamoto za utandawazi, katika changamoto mbalimbali za maisha, wanachukua hatua gani? Je, wanawaombea? Siku ya leo mzazi unapaswa kutafakari kupitia moyo safi wa Mama Maria ambao ni hazina ya faraja yetu. Tujichotee hazina hiyo ndani ya moyo safi wa Maria. Tuwaombee watoto wetu wanapopotea kama Mtakatifu Monika alivyofanya kwa mwanaye Agustino kwa kusali kwa muda mrefu bila kukata tamaa. Ndivyo mzazi anavyopaswa kuchukua nafasi hiyo ya kusali na kutafakari na kumwachia yote Mungu, kwa sababu haitoshi kupiga kelele wala kuongea wala kumwadhibu kwa adhabu kali. Hiyo haitoshi. Kinachotakiwa ni ibada. Kinachotakiwa ni sala ya dhati. Kinachotakiwa ni tafakari ya kina kwa Mungu juu ya watoto ambao wamepotea katika ulimwengu huu wenye changamoto nyingi. Moyo wa Maria unatupatia faraja kutoka shida zetu zote. Jambo la msingi ni kutambua faraja hiyo kwa kusali na kuutuliza moyo huo safi wa Maria. Ni moyo wa Maria pekee unaoweza kutupatia faraja ya kweli kutoka katika taabu zetu, kwa sababu moyo huo wa Maria ulivumilia taabu nyingi. Moyo huo safi wa Maria ulipitia uchungu mwingi, lakini katika yote aliyatafakari na kuyaweka yote moyoni. Hakubaki nayo tu moyoni au hakubaki nayo kimya tu, bali alimwomba Mungu mapenzi yake yaweze kutimizwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapopata nafasi ya kumwenzi Mama Bikira Maria na tunapoutafakari moyo wake safi, tupate nafasi ya kutafakari, tupate nafasi ya kujichotea hazina hiyo ya faraja kutoka katika kilindi cha moyo safi wa mama huyo Bikira Maria. Ni wajibu wetu sisi kujichotea faraja hiyo. Yeye yupo tayari muda wote. Tunapomwendea anatupokea. Tukaze miguu yetu tukimwelekea Mama Maria, tukaze tafakari za vichwa vyetu kwa kutafakari moyo huo safi wa Maria. Na hivi kupitia sala zetu, kupitia maombi yetu katika sala la Rozari Takatifu, Mama atatukirimia hayo na tutajaliwa kupata faraja ya kweli kutoka kwake.
Yeye aliye mama, yeye aliye mama yetu.